Katika maadhimisho ya Siku ya Sayansi, Teknolojia na Ubunifu yaliyowakutanisha wabunifu mbalimbali waliofanyikiwa na wale ambao wanatarajia kufikia ndoto zao, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Lazaro Ndalichako amesema kuwa serikali inatambua mchango wa ubunifu, hivyo wameongeza kumbi 17 za uatamizi.
Hakikisha kwamba tunatatua hizi changamoto za wabunifu wachanga. Tumeendelea kuanzisha kumbi za atamizi mpya na sasa hivi tunavyo vituo vipya vya atamizi 17 kama ambavyo walikuwa wamefanya COSTECH pale na vituo vyao, sasa tumeviongeza vimefika 17, na ningetamani kila kituo kiweze kutoa watu ambao wanaelezea mafanikio kama ambao tumewasikia hawa waliopo leo. Kama hizi kumbi 17 zikiweza hata kwa mwaka zikawa zinatoa hata watu watano watano kwa mwaka, ni watu wangapi? Na tukumbuke hawa wanapotengeneza bunifu zao wanakuwa lengo la atamizi ni kuwezesha bunifu zifike kwenye kubiasharishwa. Kwa hiyo ikifika kwenye kubiasharishwa, ina maana kwamba anakwenda kutengeneza ajira kwa watu wengine, kwa sababu anakuwa amekwisha toka. Kwa hiyo kwa kweli hapa COSTECH naomba sana hizi atamizi ambazo tumezianzisha hizi 17 tujifunze, na bahati nzuri tuna kitabu Tracer Study ambacho tutakizindua leo ambacho kinajaribu kuwafuatilia watu ambao walishiriki katika buni na ile DTBI ambayo ilikuwepo COSTECH, hizi kumbi za bunifu, kuona kwamba wale waliotoka pale wamefanikiwa vipi. Tumeshaambiwa kwamba kuna wengine walifanikiwa ambao baadhi yao tumewaona hapa leo, lakini hawa sio tu wote kati ya waliofanikiwa, wapo na wengine ambao kwa leo hawakuweza kushiriki hapa, wako kule kwenye maonyesho ya Sabasaba, lakini wapo wengi ambao waliweza kufanikiwa, lakini pia wapo ambao idea zao hazikufika mwisho, hawakufanikiwa. Kwa hiyo nadhani pia hiki kitabu cha Tracer Study kitatusaidia kupata mafundisho kwamba ni vitu gani ambavyo vinasababisha mawazo mazuri yafie njiani na ni vitu gani ambavyo vinasababisha yaweze kufika mbele, ili tutumie zile changamoto kama sasa fursa ya kuangalia ni namna gani tunaweka mifumo ya kuwawezesha vijana wengi zaidi wanaokuwa na ubunifu waweze kuendelezwa. Kwa hiyo vituo hivi vimeshaanzishwa na vimeanza kufanya kazi na vinatumika kuendeleza wabunifu wachanga. Kwa hiyo mafanikio yaliyotokana na kuanzishwa kwa vituo hivi ni pamoja na kuanzisha makampuni machanga. Tayari tumeshaanzisha makampuni 94 ambayo yametokana na vituo vya atamizi na yanayotokana na ubunifu na kutoa ajira za moja kwa moja kwa vijana takribani 600. Kwa hiyo mfano tumeona hapa kwenye Hakika Organic Fertilizer ambaye ni mzalishaji wa mbolea, tumemwona Magila Tech, tumemwona Smart Lab, tumemwona Bella Venda. Wote hawa ni mfano wa vijana ambao walianza tu yani na mawazo kama ambavyo wenyewe wameelezea, lakini sasa hivi wanashangaa jinsi gani ambavyo mawazo yao yameweza kuzalisha vitu ambavyo vinaleta manufaa. Kwa hiyo ni vizuri watu ambao wana ubunifu watumie vituo vya atamizi ili hatimaye waweze kujitegemea na kuwa kampuni binafsi. Ndugu washiriki, uzoefu tuliopata katika jitihada za kuendeleza wabunifu wachanga tangu tulipoanza hivi vituo vipya, ukiacha hizi buni ambazo zilikuwepo mwaka 2014, na kumekuwa na bunifu nyingi zinapitia katika changamoto kubwa katika hatua za uendeshwaji na ubiasharishwaji.
Aidha, naye mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia Dr. Amos Nungu naye amezungumzia juu ya maendeleo ya ubunifu.
Leo tulikuwa hapa sehemu ya ushiriki wetu wa maonyesho ya Sabasaba ambapo tumekuwa na utamaduni sasa kwa mwaka wa tatu mfululizo tunakuwa na siku ya sayansi, teknolojia na ubunifu, ambapo katika siku hiyo tunatafuta namna ya kukutana na wananchi, kukutana na sekta binafsi kusudi kubadilishana mawazo, uzoefu, lakini pia kuangalia Zile product za utafiti na bunifu zinaingiaje kwa jamii, sekta binafsi inazitumiaje? Kwa hiyo leo tumemwalika Mheshimiwa Waziri kushiriki nasi, lakini kuwa kama mwenyekiti wa mjadala. Kama tulivyoona, kikubwa ilikuwa ni kwamba tunasikiliza feedback kutoka kwa wadau, lakini pamoja na sambamba na hilo tukasema kwamba tunaongelea uchumi wa viwanda, na COSTECH kwa muda sasa amekuwa akisimamia utafiti na ubunifu hapa nchini. Kwa hiyo kuna vijana ambao wamepita COSTECH na wana mafanikio makubwa. Kwa hiyo tulifanya trace, tunasema trace study, kufuatilia wamepita wako wapi, wanafanya nini. Kwa hiyo mojawapo ya agenda ilikuwa pia ni kuzindua ripoti hiyo. Trace study kama tulivyosikia na tulivyoona ripoti ile. Kwenye ripoti ile tumeangalia vijana waliopita ukumbi wetu wa ubunifu Buni na pia atamizi yetu ya DTBI, na tumeona vijana wapo ambao wamefanikiwa sana. Kuna wengine walishindwa biashara walizokuwa wameanzisha, lakini kwa sababu walishapata maarifa ya ubunifu na ujasiriamali wakaanzisha vitu vingine wanafanya.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.